E bwana, mambo vipi na ni aje? Karibu tena hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times ambaye nahakikisha kwamba haupitwi na masuala ya burudani kama hili ambayo inaenda kukudondosha muda huu. So hiyo masuala ya muziki, hiyo movies, of course inayohusu burudani, habari kubwa utaipata hapa exclusive kabisa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times ambaye nahakikisha haupitwi na mastori mazuri kama haya. So cha kufanya mtu wangu ni kimoja tu, jambo ambalo ni rahisi kabisa. Gusa neno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na baada ya hapo utagusa alama ya kengele ili upate notification popote ambapo tunakuwa tuna premiere video ya exclusive ya story mpya ya burudani muda wowote unakuwa unaipata bila ya kukosa. Lakini pia hakikisha kwamba unapoendelea kutazama video hii umelike hapo chini, lakini pia mwishoni mwa video hii of course dondosha comment yako, utuambie chochote kuihusu habari hii ambayo inaenda kudondosha muda si mchache baadaye, kumhusu Alikiba, mfalme wa game ya muziki wa Bongo Flava ambaye sasa hivi anafanya poa kinoma noma. No, sasa hivi bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, na of course kati ya watu ambao wamechangamka sasa hivi na habari zake zinaendelea kutapakaa mitandaoni ni Alikiba, usio. Na hii ni kutokana na ujio wa media yake of course ambayo inaendelea kufanya poa kinoma noma Tanzania pamoja na nchi jirani ambako inaendelea kupatikana, lakini pia ujio wa EP yake mpya, EP yake ya kwanza kabisa kuiacha katika career yake ya muziki ambayo imedumu kwa takriban miaka 20 sasa hivi tunakwenda, of course ameendelea kufanya poa kinoma noma. So EP yake inaendelea kufanya vizuri, ina ngoma 7 na katika digital platforms kibao. EP hii inaendelea kufanya poa, usizungumzie YouTube inaendelea kufanya poa, au zungumzie Spotify inafanya poa, Apple Music pia inafanya poa, Audiomack pamoja na Boomplay, kote huko anaendelea kutesa kinoma noma, au sio? So huyu ni mfalme wa Bongo Flava, na of course alikuwa na comments chache ambazo aliwahi kuzitoa kuhusiana na swala zima la yeye kuhusishwa na masuala mazima ya kuiga ama kufananisha vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika swala zima la kuendesha media hapa kibongobongo. So kama ambavyo tunajua, media sasa hivi imekuwa issue kubwa sana, au sio? Ambapo kila kukicha kuna media mpya zinakuwa nyingi nyingi sana, na of course watu maarufu ndio ambao wanakuwa wanajihusisha na masuala mazima ya kumiliki media kama hivyo. Na Alikiba naye pia mwaka huu 2024 tarehe 9 mwezi wa 3, au sio, naye pia alifanikiwa kutuweka wazi juu ya ujio wa Crown FM ambayo inapatikana kupitia 92.1, au sio? Na sasa hivi pia wame upgrade na sasa hivi tayari wameshafungua mitambo yao na wanapatikana kupitia kingamuzi cha Azam TV channel namba 415 pamoja na FM masafa ya 67, channel namba 67 unaipata pale Crown FM. Now Alikiba alipata kuzungumza na waandishi wa habari katika moja ya tukio ambalo lilikuwa linafanyika, na hiyo ilikuwa ni birthday, au sio, ya mtu mzima Ommy Dimpoz, na of course yeye ni mmoja kati ambao walishow up, na pia aliwahi kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na swala zima la uendeshaji wa media, ambapo moja kati ya swali ambalo lilicatch attention na watu wengi sana walitaka kujua pia kuhusiana na jambo hilo ni kuhusiana na swala zima la Crown Media kuja na festival yake. Kama ambavyo tunajua, wakongwe wa matamasha ya mafestivals hapa nchini Tanzania ni Clouds FM, au sio, ama CMG Clouds Media Group, ambao wao wana tamasha la Fiesta ambalo sasa hivi linakwenda kama mwaka wa 10 na hivi. Of course limefanyika kwa kitambo kikubwa na of course limekuwa successful kinoma noma, au sio? So watu wengi ambao wanakuja na media na wenyewe pia wanakuja na mafestivals yao, au sio? Tunakumbuka ilivyokuja EFM pamoja na ETV, mtu mzima Majizo alileta Mziki Mnene, au sio? Mziki Mnene ni pia ilifanya poa kinoma noma mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, Lindi, mikoa yote ile ya Coastal Region ilifanya poa kinoma noma, na of course hatukuiona sana ikimove katika mikoa mingine interior ya Tanzania, lakini kwa kipande kile bwana ilifanya poa kinoma noma. Lakini pia hata baadaye ilipokuja media ya Wasafi, Wasafi Media, of course Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, tulitambulishwa juu ya Wasafi Festival ambayo yenyewe bwana iliendelea kufanya poa kinoma noma tangu ambapo imeanzishwa mpaka sasa hivi. Pia wapo msimu wa kama wa 6 hivi, au sio? Na wenyewe wanaendelea kufanya poa kinoma noma. Now since Alikiba naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki media, moja swali ambalo alipata kuulizwa ni kuhusiana na swala zima la ujio wa festival yao, iwe Crown Festival, iwe Crown FM Festival au Crown TV Festival, whatever. Lakini waandishi wa habari walifanikiwa kumuuliza swali hilo na Alikiba alitoa majibu kama yafuatayo, au sio? Alisema sio lazima kila mtu au media zote tuwe na festival. Kila mtu ana ubunifu wake na aina yake ya kutoa burudani kwa wafuatiliaji wake, na kila mtu ana play part yake katika game. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimezunguka sekta ya burudani, so yeye anaweza ka play part hii na wao wengine ambao wataplay kwenye part ya festival.
It's all okay, au sio? It's all okay kutokana na kwamba kila mtu anajaribu kufocus na area yake moja ambayo anaweza ka specialize, na sio sheria kwamba ukiwa na media lazima uwe na festival, lakini pia sio kitu ambacho ni lazima sana, sio kitu ambacho kinahitaji sana. Na of course matamasha ambayo yapo tayari yanatosha. Of course wanaweza akatoa burudani. Sasa hivi tunajua Nandy Festival inaendelea kufanya poa sasa hivi, wako mikoa ya kanda ya Ziwa wako wanaendelea kufanya poa kina Malongo kwa upande wao. So kwa upande wake hadhani sana kama kuna uhitaji wa kuwa na festival this time around, na hiyo ni kutokana na kwamba sio lazima kila mtu afate misingi ambayo watu wengine wamejiwekea. Of course ni kitu kizuri, si kitu kibaya, ni jambo zuri ambalo linachangamsha game, lakini pia linakuza game ya muziki wetu, lakini kwa upande wake hakuona umuhimu huo. Now hii imenifanya nikumbuke mwanzoni kabisa kipindi ambacho Crown Media, Crown FM imefunguliwa, kipindi kile wanacheza tu ngoma. Moja kati ya watu ambao waliwahi kuitembelea Crown FM ni jamaa mmoja, nimemsahau jina lake, lakini yeye ndio founder ama owner wa Madaraka Festival, moja ya festival kubwa sana ambayo imeoriginate kutoka Kenya, sasa hivi ipo USA, inafanya poa kinoma noma. So huyu jamaa aliwahi kuitembelea Crown Media, na of course walifanya tour pale ndani, na of course wakasema mambo mengi kutokana na kwamba walisema kwamba hayo ni moja ya mazungumzo ya mwanzo katika mwanzo wao wa kushirikiana baina ya Madaraka Festival pamoja na Crown Media. So swali ni kwamba je, tutegemee siku nyingine, tutegemee kuona, hatutoiona, tutegemee kutokuiona Crown Festival, tuje tuione Madaraka Festival ikiwa partnership na Crown FM? I will never know that kutokana na kwamba mambo hayajawekwa wazi bado, lakini in the meantime hiyo ndio kitu ambacho tunakifahamu mpaka sasa hivi ya kwamba Madaraka Festival waliwahi kuitembelea Crown Media na wakafanya mazungumzo na vitu vingine kama hivyo vilikuwa vimezungumzwa, lakini hatukuwekwa wazi juu ya ushirikiano wao, labda Madaraka Festival inaweza ikaja Tanzania, kwa sababu of course Kenya inafanyika, so why usicross over na kuingia Tanzania? Kwa sababu hata sisi pia Tanzania tumeshawahi kufanya fiesta zimeshawahi kufanyika nje ya Tanzania, lakini pia Wasafi Festival, if I'm not mistaken, yenyewe pia Nairobi nchini Kenya imeshawahi kufanyika, so hopefully labda huenda hata hii Madaraka Festival inaweza ikaja kufanyika pia hata hapa hapa Tanzania na ikawa poa kinoma noma. So that's what's up kuhusiana na update kumhusu mfalme wa muziki wa game ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia Alikiba, ambapo yeye bwana alifanikiwa kutuweka wazi juu ya ujio wa Crown Festival, ambapo yeye ameweka wazi kwamba hadhani kama ni kitu ambacho ni sheria kwamba lazima kila mtu mwenye media awepo na festival, na si pia kitu kibaya media kuwa na festival, ingawa tu kila mtu anajaribu kuplay na ile engo yake ambayo yeye anadhani yuko vizuri zaidi, na of course wanaendelea kufanya hivyo sasa hivi bwana. So far Crown Media inaendelea kufanya poa. Ukianza pale asubuhi au sio, kipindi cha michezo kinafanya poa kinoma noma, au sio, lakini pia kuja mchana jirani inaendelea kufanya poa, na jioni pia alasiri kuelekea jioni tuna The Throne pale, au sio, ambayo inaendelea kufanya yenyewe pia poa poa katika sekta ya burudani. Hali kadhalika pia Kasri la Kikeke na yenyewe pia inaendelea kufanya poa kinoma noma, na mwishoni kabisa tunapata Joga Bonito the Beautiful Game, au sio, na pia michezo inarudia hapo mishale fulani vya saa 3 mpaka saa 4 inaendelea kufanya poa. So that's what's up kuhusiana na swala zima ambalo amezungumza Alikiba juu ya ujio wake, ujio wa festival ambayo itakuwa chini ya Crown Media, ambapo yeye amesema ya kwamba si lazima kila mtu awe na festival, lakini kama itahitajika basi itakuwepo, na kama haipo basi haitakuwepo, kwa sababu hiyo si sheria kwamba ukiwa na media lazima uwe na festival. Dondosha maoni yako hapo chini, utuambie nini ambacho unakiona kupitia hichi ambacho amekisema mtu mzima Alikiba na media yake hii inayokuja juu kinoma noma sasa hivi, ambapo inatesa kila kona. So that's what's up. Dondosha comment yako hapo chini. Of course usahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutazama, na nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, mtu wangu, unachelewa na kukosa vitu kibao kibao sana sana sana, kwa sababu sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. So cha kufanya wewe ni kimoja tu, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba umeendelea kulike ili tuendelee kwenda pamoja, na kama usije ukapitwa na story beautiful na story mazuri kabisa kutoka hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times ambaye na log out this time around, na of course until next time, endelea kutembelea katika page yetu ya YouTube na utapata videos kibao za update yanayohusiana na masuala mazima ya burudani bila kukosa hata moja. So until next time, adios, peace out.